Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Cheza hapo ulipo. Chino wewe. Security. Tunawahitaji security kuhakikisha usalama wa Chino.
Aha, kwa Tanzania kwa sasa ukiambiwa utaje dancers tano ambao wanafanya vizuri sana kwenye ngoma za Bongo Flava, huwezi kumwacha Chino One Man na crew yake ya One Man Crew. Lakini pia ukiambiwa wataje wasanii watano ambao wanaimba muziki wa amapiano ambao unatokea kupendwa na wengi, huwezi kumwacha Chino One Man. Katika top 3 naamini Chino atakuwemo kwa sababu ni moja kati ya wasanii wa Tanzania ambaye ametengeneza mabeng mengi sana ya amapiano ambayo mengi ameshirikisha wasanii tofauti kama kuna ngoma ambazo amemshirikisha boss wake Marioo, lakini kuna ngoma zingine ambazo amemshirikisha Rayvanny, amefanya na Fid Q na wasanii wengine mbalimbali, amejaribu kuwa anawashirikisha katika ngoma za amapiano. Na kwa kweli Chino amejipatia umaarufu wa haraka haraka kutokana na ufanyaji wake kazi. Kwanza vipaji viwili vyote kuvitendea haki katika kudance na kuimba, na pia kubwa ni hizi amapiano ambazo amekuwa akitengeneza nowadays na kucreate dance ambazo zimekuwa zikiwagusa walio wengi sana. For real, ukiambiwa nao umtaje dancer namba 1 kwa Tanzania kwenye upande wa wasanii wa Bongo Flava, lazima utamtaja Chino One Man na One Man Crew. Chino ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akiuelekeza kwa S2kizzy na Marioo. Why S2kizzy? S2kizzy ni mmoja kati ya producer ambaye anahusika sana katika project mbalimbali za Chino, kuanzia kwenye upande wa kusuka beats na sometimes anahusika hata kufanya mixing. Lakini why Marioo? Marioo ndiye bosi ambaye Chino ana historia ndefu sana ya muziki na kuhaso, amepitia kwenye mikono ya watu wengi, lakini Marioo ni kijana ambaye alifanikisha ndoto za Chino na akamtoa katika swala nzima la muziki na dancing, kwa sababu kwenye kudance Chino ameanza kufahamika baada ya kuhusika katika video nyingi za Marioo, lakini pia kwenye upande wa kuimba amefahamika baada ya kufanya makolabo kibao sana na kijana huyu Marioo. So ametoa ujumbe wa kuwashukuru Toto Badi pamoja na Zombie S2kizzy, na nadhani ni vyema zaidi nikikusomea kile ambacho Chino ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini before sijakusomea alichoandika Chino, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo video hii ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa Chino wenye followers 494,000, ameshare videos kama 6-7 hivi zikionyesha baadhi ya matukio ya shows alizofanya wiki hii, na baada ya kushare hizo video clips zikionyesha vibe kubwa la watu akipokelewa kwa shangwe, upendo wa kutosha, vigeregere vingi, lakini pia watu wakivibe mangoma ambayo aliyaperform ikiwemo Shisha ambayo ni wimbo wa Marioo. Ameandika caption isomo namna hii: kiukweli sijui nianze na lipi, ila naomba nikuambie kitu kimoja bosi wangu Marioo na my brother S2kizzy. Mmeacha alama kubwa sana kwenye mioyo yetu, lakini pia kwa dancers wote nchini Tanzania, na umeweza kuonesha upendo ni kitu cha bure wala hauuzwi dukani. So Mungu katupatia upendo, tunatakiwa kuutumia zaidi kwenye maisha yetu, na ndipo utaenda kuzalisha kwa watu wengine, na upendo huo na upendo hauwezaji kukaa pamoja na ubaya wala chuki. Unapenda kuungana na upende wenzio pia. Umetufundisha kuona kuwa riziki sio vita, bali ni baraka kutoka kwa Mungu, na ndio maana sio kila mtu anayo au anaipata kirahisi. So unapobarikiwa kupata riziki, unapaswa kuitumia kwa kutumia upendo ili uweze kuwasaidia na watu wengine. Ndio maisha yako bosi wangu. Mungu akubariki sana. Umesababisha upendo umezidi kuwa mkubwa zaidi mpaka kwa vijana wenzetu na watoto wote Wanatusupport ni kwa ajili ya upendo wako bosi wangu. So tuna deni kubwa sana umetuachia katika safari hii uliotupatia, asante sana. Akaweka na emoji mbili za shukrani, alafu akamaliza na hashtag made in Tanzania, akaweka bendera mbili za Tanzania na akaitag official account ya record label ya Marioo Bad Nation TZ. Hivyo ndivyo Chino alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So anamshukuru sana Marioo, hata kama kawatagi S2kizzy na Marioo mundani, lakini for real ukisoma huu ujumbe ni mahususi zaidi kwa ajili ya Marioo. So amemshukuru sana Marioo kutokana na msaada ambao Marioo amemsaidia. Kwa kweli Marioo amemsaidia sana Chino kwa sababu Chino amehaso sana kujitafuta kwenye swala nzima la dance na amepita kwenye mikono ya watu mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, lakini Marioo ni moja kati ya watu ambao walitimiza ndoto za Chino kuanzia kwenye upande wa dancing na kumuongezea kitu ambacho nao Chino amekuwa si dancer tu bali pia ni msanii, ni mwanamuziki ambaye anaimba nyimbo zake na zinaenda viral, zinasikilizwa na walio wengi. Anafanya vizuri kwenye Spotify huko, kina kipindi anaingia hadi kwenye trending, YouTube usiseme, anashika trending za juu kweli kweli, na amefanikiwa nje ya mziki wa mapiano, amefanikiwa kufanya hata muziki wa aina nyingine. Tumeona amekuja na ngoma nyingine ya aina ya kitofauti na mapiano na Stamina, na wamefanya vizuri kweli kweli. Wimbo wake umepokelewa kwa shangwe kubwa, video kali, lakini pia audio ni kali kweli kweli. So katika ujumbe huu pia alimshukuru S2kizzy kwa sababu S2kizzy ni moja kati ya producer ambaye amehusika kwenye project nyingi sana za huyu mwamba Chino ambazo zinafanya vizuri katika anga za muziki maeneo mbalimbali hapa Tanzania. So hiyo ni sababu ya kijana huyu Chino kumshukuru pia S2kizzy baada ya kumshukuru Marioo. So ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, ni vyema zaidi endapo utasubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. But ujumbe kutoka kwa Chino akimshukuru bosi wake Marioo na S2kizzy ndio ambao ameandika mchana leo kupitia Instagram account yake, na mimi tayari nimeufikisha kwako kama ilivyo ada. So ni kuombe share kwa walio wengi ili wajue hichi ambacho Chino ameandika kwa bosi wake Marioo.
Bado kidogo. Ayafunga mageti. Ayafunga mageti. Ayafunga mageti. Ayafunga mageti. Pesa nyingi, pesa nyingi, jamani nicheke. Pesa nyingi, pesa nyingi, leta watoto. Pesa nyingi, pesa nyingi, jamani nicheke. Pesa nyingi, pesa nyingi, leta watoto. Shauri zao. Mpango wao. Walisikia kuliko wao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.